Wadau wengi mnaohitaji wafanyakazi wa nyumbani, mnahitaji watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi zenu vizuri. Ndio sababu mnapotupigia sisi simu huwa tunawaambia kuhusu wadada ambao ni professional wenye uwezo wa kutoa huduma bora. Haijalishi una uwezo wa kumlipa huna, lakini unachohitaji ni ubora wa kazi, na ndio maana unagombana na kila dada anayekuja kwako. Kila anayekuja ni ugomvi mkubwa, magomvi mengi ya wadada wa kazi na mabosi wao, especially mabosi wa kike. Ni sababu za ubora wa kazi tu. Unampa majukumu hajafanya unavyotaka, au anafanya lakini bado hujaridhika na kiwango cha ile huduma yake au utendaji wake ule wa kazi hujaridhika nao. Kwa hiyo the only solution ni kama una uwezo, ajiri mtu ambaye ana uwezo, ajiri mtu ambaye atafanya majukumu yako vizuri. Why? Kwa sababu sasa hivi mabosi wengi wa siku hizi tulio wengi, hata kama tuko nyumbani hatutaki kufanya kazi za ndani, hatutaki, sitaki kufua, sitaki kupika. Ehe. Sasa wengine hatutaki hata kukaa na watoto wetu, tunataka watu wa kutusaidia. Tutakaa nao kidogo, tutakaa nao wakati tunanyonyesha. Ukishampa ziwa titi nyonyo, umemaliza dada, basi mpe mtu ambaye ana uwezo, weka mtu ambaye ataweza kufanya majukumu yako vizuri. Huo ndio ukweli. Wanawake wengi wa sasa hivi hata kama wasemi kwa maneno, hawana mpango wa kufanya kazi za ndani, walio wengi, kwa sababu mngekuwa mnataka kufanya, wala hakuna haja ya kuweka dada. Na ukiweka dada, yani angekuwa ni dada wa kufanya minimum, wa kufanya vitu vidogo vidogo, kusaidia saidia kama mabibi zetu walivyokuwa wanaishi na wadada wa kazi. Ndio maana wao maugomvi yalikuwa sio mengi, wadada wanakaa miaka 10, miaka 20. Sasa hivi dada mwaka akitoboa unashukuru. Why? Kwa sababu sisi tunataka wadada wafanye, yani nyumba zetu ziwe kama mahoteli. Vyakula wanavyotupikia, yani vile vyakula vya kisasa. Wanavyokaa na watoto wetu watoe malezi chanya, yani kama tunapowapeleka kwenye hizi English medium shule nzuri, basi wadada nao waweze kuwalea watoto kilevel yani za juu. Haina shida, weka watu wenye uwezo sasa. Weka watu wenye uwezo, na huu ushauri na upeleka zaidi kwa watu ambao mna uwezo. Kuna watu wanatafuta hela na wana hela nyingi sana, lakini hawaoni sababu ya kuweka dada, kwa sababu dada hawaoni sababu ya kumlipa dada hela nyingi. Anaona dada wa kazi, yani yeye alikuwa nyumbani kwao dada analipwa 30,000, 20,000. Yeye ukija kumwambia mlipe dada 500,000 anaona he, kama unamtoa roho yake. Hapana, hizi hela tunatafuta ziturahisishie maisha, na moja kati ya kitu, eneo nyeti la kurahisisha maisha yako ni maisha yako ya kila siku. Experience ya maisha yako ya kila siku yani ni kubwa kuliko vitu vingine. Unaweza ukanunua kitu la milioni 50, milioni 100, lakini lisikupe experience yoyote. Ukafurahia hata kama ni gari, utalifurahia tu siku zile za kwanza, lakini baada ya hapo it's normal. It's normal. Lakini kila siku nyumbani kwako unataka ule vizuri, unataka nyumba yako iwe safi, unataka watoto wako watunzwe vizuri. Pay someone vizuri, lipa mtu vizuri. Hizo hela yani sio tu za kununua majumba makubwa alafu watu wakuja kumaintain hiyo nyumba ni watu ambao yani hawana uwezo, basi unakuwa wewe ni kuishi na frustration kila siku. For what? Unatafuta pressure na kisukari kwa vitu ambavyo ungeweza kuvipatia solution. Kwa hiyo watu ambao mna hela, watu wenye hela, na mimi nataka kufanya kazi na watu wenye hela anyway. Watu wenye hela, wekeni solution ni professional, na tena professional hao watatu. Kama bado unazaa una watoto wadogo, weka wa malezi. Chakula it's a must, lazima tule vizuri. Wa kupika jiko, yani wa jiko, chef ambaye amebobea jiko, analipenda jiko, analijua jiko, aje apike vizuri, mle vizuri. Kwenye mambo ya housekeeping, nguo zifuliwe vizuri. Kama mna mashine zenu, basi wadada ambao wana uwezo wa kutunza mashine na kuzihandle vizuri, kuzitumia vizuri. Kama hakuna basi hata kama anafua, kuna wengine wana mashine lakini bado wana prefer dada kufua kawaida, nasema mashine zinaharibu nguo, kila mtu na imani yake. Lakini mwisho wa siku una hela yako, rahisisha maisha yako, rahisisha maisha yako, okay? Kwa hiyo that's why sisi tumekuja na hiyo solution ya professional, kwa sababu watu wenye professional wala hawatusumbui, hatusumbuani. Hatuna replacements za professional, ni chache mno, chache mno, kwa sababu hawa watu wanajielewa, wanajitambua. Ndio kwanza tunapata watu wengi, yani tunazidi kupata wateja kupitia wale. Kwa sababu gani? Mtu anapoenda nyumbani kwake, kumbuka pia mwenye hela rafiki yake ana hela vile vile. Kwa hiyo kwenye ile jumuiya yao Wanapotembeleana, dada yako umemtoa wapi? Ah, huyu ni professional wa 500,000. Oh, wapi nampata? Kwa Joyce Kiria. Hivyo yani maisha yanakuwa mepesi. Haya, ukitoka hizo level za professional, angalau hapo katikati kuna smart. Smart naye mwelekezi sana, hutumii nguvu kubwa. Smart kidogo anajiongeza, anajiongoza. Okay? Kwa hiyo na smart hawajabobea, hawajasomea, lakini kwa sababu hapo wako vizuri, anamsoma bosi wake vizuri na anajua mambo yanavyotakiwa kwenda. Kwa hiyo upigizi kelele, upigi kelele, upigi mayowe, yani haubwati, yani haubwati. Sasa kwenye traditional, wale wa traditional mkae kwa kutulia. Ndugu zanguni huko mkae kwa kutulia. Ukiwa wewe uwezo wako ni kulipa traditional au una uwezo wa kulipa professional, lakini umeamua tu udili na traditional. Sasa naomba hizo stress hizo ubebane nazo, vinginevyo utabadilisha wadada, utabadilisha na utabadilisha tena. Utabadilisha vituo vya kuchukua wadada na utabadilisha tena, utaagiza vijiji vyote na utaagiza tena. Why? Hawa wadada uwezo wao ni mdogo, uwezo wao yani unagota. Uwezo wa dada wa traditional kuna mahali unaishia, ndugu yangu. Hata ubwate vipi hakuna kitakachobadilika. Waagiza kijijini, zunguka vituo vyote vinavyogawa wadada, hakuna kitu ambacho utaweza kupata zaidi ya kugombana, kupata kisukari, kupata presha, kuambiwa unaongea sana, unabwata sana, una roho mbaya, uridhiki na vitu kama hivyo. Ni nini? Ni kwa sababu umechukua dada ambaye uwezo wake ni mdogo, na we mwenyewe sasa wewe ukishachukua dada wa hivyo, nenda naye taratibu. Yaani umechukua mtu wa kumfundisha kipindi chote utakachokuwa nacho, yani huyo ni mwanafunzi kwako na unamfundisha, saa nyingine linaingia huku linatokea huku, anarudia kitu kile, hiki si nilishakuelekeza usifanye hivi, ndio uwezo wake sasa umeishia hapo, capacity yake kidogo. Yani hawa ni watu ambao inabidi kila saa, yani wewe ukae tu mkao wa kufundisha, na ukikuta jambo halijafanyika wala usibwate wala usipige kelele wala usishauti wala usiongee sana. Taratibu tu kwamba dada njoo basi nikuelekeze tena taratibu, ili aendelee kukaa, kwa sababu utakavyombwatukia ndio anabeba mabegi yake huyo anaondoka. Ya wale ambao wachache wavumilivu atavumilia, lakini walio wengi ukibwata ndio hivyo, dada anabeba mabegi yake huyo anaondoka zake, kwa sababu anaona kila anachofanya wewe uridhiki, na hawezi kuendelea kuhimili kelele zako, hawezi, hawawezi. Na ninakwambia tuna ushahidi hapa, kuna baadhi ya wanaume wanasemaga, jamani, mimi mke wangu bwana ndio anasababisha wadada waondoka. Sasa solution ni kwamba mkae nyinyi kama family, muweke watu wenye uwezo, weka mtu ambaye ana uwezo, either ni smart au professional. Yani huko ni guarantee, professional smart, umeshuka. Yani kama una uwezo weka professional, lakini kama unaona namna gani vipi, weka smart. Ila ukishuka kwenye traditional, kaa kwa kutulia. Huo ndio ushauri tena wa milioni, ni ushauri wa gharama kubwa sana ambao utakupa suluhisho. Kisukari chako ambacho kilikuwa kinakunyemelea au unacho kitatulia. Why? Kwa sababu ukifuata ushauri wetu, dada atakata kama ni traditional, kwa sababu utaenda naye mdogo mdogo. Ya, na kama una kaela kako uko vizuri, unatafuta hela za nini? Utafute hela za kujaza kwenye akaunti mpaka ukifa watu waje wagombania ambao hata wajui umezipataje. Unatafuta hela za kurahisisha maisha. Kwa hiyo kama ambavyo maeneo mengine umerahisisha maisha yako, umejenga nyumba yako nzuri, una usafiri wako mzuri, sijui una biashara zako, una nini, weka watu wa kukuhudumia vizuri, wenye level za juu pia, ambao watakuhudumia kama mfalme na malkia. Watu ambao watakuwa wanaelewa nini maana ya service. Kwa hiyo huu ndio ushauri wetu, na unapopiga simu tunapowapa ushauri ni huu ushauri kwamba una majukumu gani, lakini the best service utaipata kwa professional. Then kama professional huko utaona ni mbali sana, basi uende smart. Ukienda traditional no problem, lakini uwe aware kwamba our traditional ni watu ambao wako limited. Yani usiwe na expectation kubwa, punguza expectation. Kama uwezo wa kuwalipa watu wa juu huna, basi punguza expectation kama unaamua kuchukua hawa wadada wa kawaida. Okay, kwa hiyo jamani, karibuni kwenye huduma zetu ambazo ndio ziko hivyo. Ukipiga simu kwetu, huo ndio mwongozo wetu, kwa sababu hiyo ndio solution. Sio kukimbilia mimi nataka yule wa 100,000. Uwe na unajua huyo 100,000 ana stress gani,